Confidence this morning because the Father is present.
Kwa hivyo tuko na ujasiri asubuhi ya leo kwa sababu Baba yetu yuko.
So you should be happy because whatever you tell him, he will hear.
Kwa hivyo unapaswa kuwa na furaha, kwa sababu kile ambacho utakachomwambia atasikia.
Whatever you tell him, he will be listening.
Kile ambacho utakachomwambia atakuwa anasikiza.
Whatever you show him, he will see.
Kile ambacho utakachomuonyesha ataona.
Whatever you feel, he will know.
Kile ambacho utakuwa unasikia atajua.
If you shed your tears, he will be able to see them
Ukimwaga machozi ataweza kuyaona, kwa sababu yuko katikati yetu.
because he is in our midst. And he is not here just to be here.
Na yuko tu hapa ili akawe hapa.
He is here to take care of every of our needs.
Yuko hapa ili akashughulikia kila hitaji letu.
He is here to answer every of our prayers.
Yuko hapa ili akajibu kila ombi letu.
He is here to respond to every of our concerns.
Yuko hapa ili akajibu kila hali yetu.
He is here to strengthen us in our weakness.
Yuko hapa ili akatutie nguvu wakati wa unyonge wetu.
He is here to raise us up when we fall.
Yuko hapa akatuinua wakati tunapoanguka.
He is here to guide us when we get stuck.
Yuko hapa akatuongoza wakati tunapokwama.
He is here to give us direction.
Yuko hapa akatupe mwelekeo.
He is here to teach us a lot of things.
Yuko hapa akatufundisha mambo mengi.
So I pray that you put your heart free.
Kwa hivyo ninakuomba hili ukaweke moyo wako wazi.
I pray that you create space inside of you
Aweka nafasi katika moyo wako
so that you can receive from God.
ndio ukaweze kupokea kutoka kwa Mungu.
God doesn't gather his people together in vain.
Mungu huwa hakusanyi watu wake bure.
Every gathering has a message
Kila kongamano liko na ujumbe,
because he called us to talk to us.
kwa sababu alituita ili akazungumze nasi,
And talking to us, he teaches us.
na kuzungumza nasi anatufundisha.
Talking to us, he reveals himself.
Kunena nasi anajionyesha kwetu.
Talking to us, he does things.
Kunena nasi anatenda mambo, anatuonyesha mambo.
He shows us things. So I pray that your eyes be open
Kwa hivyo ninaomba macho yako yakawe wazi
to see things that God is about to show you.
ili akaone vitu ambavyo Mungu yuko karibu kutuonyesha.
I pray that your heart be open
Naomba moyo wako ukawe umefunguka
to conceive every revelation,
ili ukapokea kila ufunuo,
to conceive those mysteries that he is about to break them down for us.
ukapokea kila siri ambayo yuko karibu kuileta kwetu.
Hallelujah.
Haleluya.
You may be seated in the presence of God.
Tunaweza keti katika uwepo wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Greet somebody on my behalf and tell them I love them.
Salimia mtu kwa niaba ya mchungaji na mwambie mchungaji anampenda.
Tell somebody the pastor is happy you are here.
Mwambie mchungaji yuko na furaha huko pahali hapa.
One of the things that make a pastor happy is to see his members present.
Jambo moja ambalo hufanya mchungaji kukuwa na furaha ni kuona waumini wakiwa wamefika kanisani.
And the opposite is true.
Na kinyume ni ukweli.
If you are not here, I am unhappy.
Kama hauko kanisani basi yeye hana furaha.
Ask your neighbor, do you want to make your pastor unhappy?
Uliza jirani yako, wewe unataka kukasirisha mchungaji wako?
So just know when you are not here, I am not happy.
Basi wewe jua tu kila wakati haupo kanisani mchungaji huwa hafurahii.
Hallelujah.
Haleluya.
So you must be around every time.
Kwa hivyo lazima ufike kila wakati.
And that is how God wants it.
Na hivyo ndivyo Mungu anavyotaka.
You are the sheep, I am the shepherd.
Wewe ni kondoo, yeye ni mchungaji.
We are inseparable.
Hatuwezi tenganishwa.
Hallelujah.
Haleluya.
A shepherd cannot be separated from the sheep.
Mchungaji hawezi tenganishwa na kondoo wake.
And the sheep cannot separate themselves from the shepherd.
Na kondoo naye hawezi jitenganisha na mchungaji.
So you must remain attached.
Kwa hivyo lazima mbaki mmeunganika.
Tell your neighbor, remain attached.
Ambia jirani yako baki umejiunganisha.
You know, when the sheep is near the shepherd,
Unajua wakati kondoo yuko karibu na mchungaji,
they are guaranteed of many things.
wanakuanga wamehakikishiwa vitu vingi.
And one of them is safety.
Na moja ni kuwa salama.
And the second one is direction.
Na ya pili ni kuongozwa.
And the third is care.
Na ya tatu ni kutunzwa.
Hallelujah.
Haleluya.
And the fourth is the assurance of being fed.
Na ya nne ni kuhakikishiwa kuwa atalishwa.
Because a true and a good shepherd
Kwa sababu mchungaji wa ukweli
will always lead his flock to greener pastures.
lazima ataongoza kondoo zake kwenda pahali Mazuri.
No one wants to see his flock hungry.
Hakuna anayetaka kuona kondoo wake wakiwa na njaa.
Every shepherd wants to see their flock with good health.
Kila mchungaji anataka haone kondoo wake wakiwa na afya.
And the same case applies to us.
Na pia tu hiyo ndiyo kwetu.
Hallelujah.
Haleluya.
So when you are around, I know that God is going to speak to you.
Kwa hivyo wakati umefika, anajua Mungu lazima atazungumza nawe.
Because the words that I'm speaking are not my words,
Kwa sababu maneno anayozungumza sio maneno yake, bali ni maneno ya Mungu.
but the words of God. They are not sent for me alone,
Hayajatumwa kwake peke yake, bali kwa kila mmoja.
but for all of us. There are times, of course, God will speak to me personally,
Kuna wakati Mungu atamzungumzia yeye,
telling me things that concern me.
amwambie vitu ambavyo ni vyake.
But in most of the times, he speaks things that I must tell you,
Lakini mara mingi Mungu anazungumza mambo ambayo lazima akwambie,
because you are a flock in this place.
kwa sababu wewe ni kondoo pahali hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
We are continuing to study
Tunaendelea kujifunza
the reforms of Hezekiah. The reforms of Hezekiah.
kutengenezwa kwa Hezekia.
We saw that Hezekiah was a king of Judah.
Tuliona Hezekia alikuwa mfalme wa Yuda
And he was a blessed man.
na alikuwa amebarikiwa
And he was a wise man.
na alikuwa mwenye hekima.
Wise because he feared God.
Alikuwa mwenye hekima kwa sababu alimwogopa Mungu.
Why am I saying he feared God?
Kwa nini anasema aliogopa Mungu?
Because immediately he became king,
Kwa sababu tu wakati alifanyika kuwa mfalme,
he sought to restore that which had been destroyed.
alitafuta kurejesha kile ambacho kilikuwa kimeharibiwa.
The former regimes had corrupted the worship of God.
Wale viongozi wengine walikuwa wameharibu ibada za Mungu.
And his predecessor was his father. I mean, the man who left for him to take over was his father.
Na wale ambao walitoka hili akachukua uongozi alikuwa baba yake.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
And his father was a wicked man.
Na baba yake alikuwa mtu muovu.
Instead of building on the kingdom, he destroyed the kingdom.
Badala ya kujenga ufalme, basi yeye aliharibu ufalme.
I mean, if you want your kingdom to be established,
Kama unataka ufalme wako hili ukadhihirishwe,
or rather, if you want everything that you do to be established,
kama unataka kile ambacho unachofanya kikathibitishwe,
put the affairs of God first.
weka mambo ya Mungu kwanza.
Tell your neighbor, if you desire success,
Ambia jirani yako kama anataka kuendelea,
put the affairs of God first.
weka mambo ya Mungu kwanza.
Put the affairs of God first.
Weka mambo ya Mungu kwanza.
That is the principle of God.
Hiyo ndio tu mpango wa Mungu.
Hallelujah. Ni kanuni ya Mungu.
Hiyo ndio kanuni ya Mungu.
If you seek the kingdom, everything else that you desire, everything else that you deserve, everything else that you lack
Ukitafuta ufalme, kile kitu ambacho unachotamani, kitu chochote ambacho unataka, kile kitu ambacho hauna
will be added unto you.
kitaongezewa.
And that is where many Christians are failed.
Na hapo ndipo Wakristo wengi wanapoangukia.
And I want to tell you secret, I mean open secrets.
Nataka kukwambia asiri ambazo zimefunuliwa.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
You know, the Bible talks to us as stewards.
Unajua Biblia inatuongelesha kwetu sisi kama kondoo, kama mawakili.
Kama mawakili. We are stewards of the mysteries.
Sisi ni mawakili wa siri.
We are the stewards of the secrets of God.
Sisi ni mawakili wa siri za Mungu.
But some of the secrets are open.
Lakini siri zingine ziko tu wazi.
Open because we can see.
Ziko wazi kwa sababu tunaweza ona.
As long as you can read the word, as long as you can hear the word, it is as open as that.
Kama tu unaweza soma neno, kama unaweza sikia neno, iko tu wazi hivyo.
That's why I'm saying I need to teach you some open secrets
Ndio maana anasema anataka kukufundisha siri zingine ambazo ziko wazi, ndio ukaweze kuendelea kwa maisha.
for you to succeed in life. Sometimes you don't pursue success itself.
Saa zingine haushindi tu.
Yaani haufuati huko kufanikiwa, as in kama huko. The Bible says, let me show you. The Bible says that believe in God
Biblia inasema kumwamini Mungu
and you will be established, isn't it?
na utadhihirishwa, utathibitishwa.
Utathibitishwa, si ndio? Believe in his servants also.
Amini pia watumishi wake,
And what will happen?
utathibitishwa pia.
You will prosper.
Utaendelea,
Utafanikiwa.
utafanikiwa.
Meaning that those who seek prosperity lose it.
Kumaanisha wale ambao wanatafuta kuendelea basi wanapoteza.
Those who pursue establishment, they never find it.
Wale wanataka kuthibitishwa basi hawapati.
Because establishment is not found in establishment.
Kwa sababu kuthibitishwa hakupatikani kwa kuthibitishwa.
And prosperity is not found in prosperity.
Na kuendelea hakupatikani tu kwa kuendelea kustawi.
Kustawi, unaweza kuita kustawi. But these things are found in trusting in God.
Bali mambo haya yanapatikana kwa kumwamini Mungu.
They are found in believing in God.
Zinapatikana kwa kumwamini Mungu.
So today, if you have been looking or seeking money, stop.
Kwa hivyo kama siku ya leo wewe umekuwa tu ukitafuta pesa, basi wacha.
If you are chasing money, stop.
Kama unafukuza pesa, wacha, kwa sababu hautazipata.
Because you won't find it. If you want to find money, seek God.
Kama unataka kupata pesa, tafuta Mungu kwanza.
Hallelujah. Seek God.
Tafuta Mungu.
Seek his righteousness.
Tafuta utakatifu wake
And you will find establishment.
na utapata kuthibitishwa.
You will find prosperity.
Utapata tu kustawi.
God spoke to Joshua
Mungu alinena na Yoshua
and told him three things.
na akamwambia mambo matatu.
One, be strong.
Ya kwanza, kuwa na nguvu.
Two, be courageous.
Ya pili, kuwa na ujasiri.
Three, be obedient,
Ya tatu, kuwa mtiifu.
so that you may prosper wherever you go.
Ndio ukaweze kustawi kila pahali unapoenda.
If you want to prosper wherever you go,
Basi kama unataka tu ustawi kila pahali unapoenda,
do yourself one favor.
jifanyie tu kitu kimoja.
Be careful to do
Kuwa tu mwangalifu kufanya
all that God commands you,
yote ambayo Mungu atakuamrisha.
and you will prosper wherever you go.
Basi nawe utastawi kila pahali utakapoenda.
You will not only have success,
Hautakuwa tu na kuendelea,
but you will have good success.
bali utakuwa tu na kustawi kwema.
Hallelujah.
Haleluya.
How many here want good success? Everybody, of course.
Kila mmoja tu.
Everybody wants success.
Kila mmoja anataka tu kushinda.
Everybody desires success.
Kila mmoja anataka ushindi.
Everybody desires prosperity.
Kila mmoja anatamani tu kushinda.
But how many times do we sit down to ask ourselves, how do we find success?
Na ni mara ngapi tumeketi na kujiuliza ni aje tutapata ushindi?
Hallelujah.
Haleluya.
How many times do you sit down and ask God to show you how to be successful?
Ni mara ngapi umeketi na ukamuuliza Mungu akuonyeshe jinsi tu ya kustawi?
If you have never asked God such a question,
Kama haujawahi uliza Mungu swali kama hilo,
it is about time you did so.
sasa ni kwa wakati ndio ufanye hivyo.
The last best time was when you cannot remember. But the next best time for you to do what I said is now.
Wakati mzuri ni ule ambao hauwezi kumbuka, lakini mzuri zaidi ni sasa tu.
Hallelujah.
Haleluya.
So if you seek the kingdom of God
Kwa hivyo ukitafuta ufalme wa Mungu
and the righteousness thereof,
na utakatifu wake,
he will establish your own kingdom.
atakuthibitishia ufalme wako.
He will establish your life.
Atathibitisha maisha yako.
Your kingdom is what God has purposed you to achieve in this life.
Ufalme wako ni ile ambayo Mungu amekupangia ili ukapate kwa haya maisha.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
So if you want to succeed in whatever that you do,
Kwa hivyo kama unataka ukastawi kwa kile ambacho unachofanya,
seek to build the kingdom of God.
tafuta kujenga ufalme wa Mungu.
Let us read Second Chronicles.
Tukasome mambo ya Walawi wa Thesalonike.
Chronicles ni mambo ya nyakati. Second Chronicles chapter 30. The Bible says, and Hezekiah sent to all Israel and Judah and wrote letters also to Ephraim and Manasseh that they should come to the house of the Lord at Jerusalem to keep the Passover unto the Lord God of Israel. For the king had taken counsel and his princes and all the congregation of Jerusalem to keep the Passover in the second month. The Passover was supposed to be kept in the first month. But because of the corruption that had happened in his father's time,
Lakini kwa sababu ya ufisadi ambao ulikuwa umefanyika wakati wa baba yake,
they had ceased to observe the feasts that God had set unto them.
walikuwa wameacha kufuatilia zile sherehe ambazo Mungu alikuwa amewawekea.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
But because Hezekiah was a wise man,
Lakini kwa sababu Hezekia alikuwa mtu mwerevu,
he sought counsel,
alitafuta tu ushauri,
and together with his princes
na pamoja na malkia wake
and all the congregation in Jerusalem,
na pia na kongamano lote la Yerusalemu,
and they kept the Passover
na wakaweka hiyo sherehe,
as it was directed from times before.
na ilikuwa imeongozwa tu kutoka huko nyuma.
Because after this, we are going to study the feast of God,
Kwa sababu tukimaliza hii tutajifunza hizo sherehe za Mungu,
which God had directed the Israelites to observe.
zile ambazo Mungu alikuwa amewawekea wana wa Israeli ili wakazizingatie.
Hezekiah must have been a good reader.
Hezekia lazima alikuwa ni msomi mzuri.
He must have read the books.
Lazima akuwa alisoma hizo vitabu.
And that is another way of learning the mysteries of God.
Na hiyo ni njia ingine ya kusoma siri za Mungu.
Reading the Word of God.
Kusoma neno la Mungu.
Making yourself familiar with the Word of God.
Kujiweka karibu na neno la Mungu.
You cannot observe that which you don't know.
Hauwezi tu fuatilia kile ambacho haujui.
And you cannot know that which you have not been told.
Na huwezi jua kile ambacho haujafundishwa.
And it cannot be told you unless someone is sent.
Na huwezi tu jifunza wewe, labda lazima mtu mwingine atumwe.
And someone cannot tell you unless they have been called.
Na mtu tu hawezi akakwambia, lazima akuwe ameitwa.
And that is the word of God.
Na hilo ndilo neno la Mungu.
So we must learn to listen to those that God has called and sent to us.
Lazima tujifunze kusikiliza wale ambao Mungu amewaita na akawatuma.
Any believer who thinks they can survive on their own stands to fail.
Kila muumini ambaye anafikiria anaweza simama peke yake, basi yeye ni wa kuanguka.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
As a believer, you cannot succeed alone.
Kama muumini hauwezi endelea ukiwa peke yako.
Hallelujah.
Haleluya.
One of the strengths that God has given us
Nguvu moja ambayo Mungu ametupatia
is gathering together.
ni kukusanyika mahali pamoja.
We cannot stop gathering together,
Hatuwezi kuacha kukusanyika mahali pamoja,
because the moment we cease, we begin to die.
kwa sababu tu wakati tutaacha tunaanza kufa.
I want you to go and talk to somebody who has stopped coming to church
Nataka uende ukazungumza na mtu ambaye ameacha kuja kanisani
and listen to what they say.
na usikilize tu kile ambacho watakwambia.
They will not be speaking as one who attends gatherings.
Hawatakuwa wanazungumza kama mmoja wa wale ambao huwa wanaenda kwa makongamano.
They will be against the gathering of God.
Watakuwa kinyume cha kongamano za Mungu.
And ceasing to gather is the devil's tactic,
Na kuacha kukusanyika kwa kongamano, basi huo ni mpango wa shetani,
which is against the will of God.
ile ambayo ni kinyume cha mipango ya Mungu.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
So this man restored the celebration of Passover.
Kwa hivyo huyu mwanaume alirejesha sherehe za Pasaka.
Verse 4, the Bible says, and the thing pleased the king and all the congregation, so they established a decree to make proclamation throughout all Israel, from Beersheba even to Dan, that they should come to keep the Passover unto the Lord God of Israel at Jerusalem, for they had not done it of a long time in such sort as it was written. We are reading 2 Chronicles chapter 30 and verse 4. Mambo ya Nyakati 30 kifungu cha 4. It had not been done for quite some time, meaning that the people had stopped following the statutes of God.
Haikuwa imefanywa kwa muda, kumaanisha watu walikuwa wameacha kufuata sheria za Mungu.
But this man Hezekiah brought back.
Lakini huyu mtu Hezekia alirudisha.
And these are some of the reasons.
Na haya ndio mambo, ni mambo mengine ni sababu.
Haya ni baadhi ya yale mambo ambayo Hezekiah alijitetea nayo when he was told that he would die. We are coming from the message. Sorry for you because you are not here. But you have to catch up. Every time you are not here, you have to listen to what I say. Go and watch. Praise God.
Amen.
We are coming from the place where Hezekiah was told that he would die, but he refused to die.
Tunaanzia kutoka pahali Hezekia alikuwa ameambiwa atakufa na akakataa kufa.
And he refused with reasons.
Na alikataa akiwa na sababu.
And the reasons were reasonable to God.
Na hizo sababu zilikuwa na maana kwa Mungu.
And that is why immediately he cried unto God
Na ndio maana tu wakati alipomlilia Mungu,
that God commanded Isaiah to return,
Mungu alimwamrisha Isaiah akarudi.
to go and tell Hezekiah, listen, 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 you will not die, but you will live.
Aende akamwambia Hezekia, hautakufa bali utaishi.
So these are the reasons which Hezekiah gave to God why he should continue living.
Hizi ndizo sababu ambazo Hezekia alimpatia Mungu kwa nini anapaswa kuendelea kuishi.
And one of them was to rebuild the doors of the temple of God
Na moja yao ilikuwa ni kujenga tena milango ya kanisa la Mungu, hekalu la Mungu,
and to keep it open for the people
na kuliweka wazi kwa watu
to come and worship and offer unto God
ili wakaja wakamwabudu na wakamtolea zaka kama vile ilivyoandikwa.
as it is written. Hallelujah.
Haleluya.
Observing Passover is written.
Kufuatilia Pasaka imeandikwa.
And we will begin to keep this feast ourselves as well.
Na pia nasi tutaanza kuwa na hizi sherehe.
These are some of the open secrets which we have been ignoring.
Hizi ni siri ambazo ziko wazi ambazo tumekuwa tu tukizipuuza.
And it is about time we refreshed our minds
Na ni kwa muda tu turudie akili zetu
and reconsidered our stance towards them,
na tuanze kuzifuatilia,
because they must be observed.
kwa sababu zinapaswa kufuatiliwa.
After we received Christ,
Tulipompokea Kristo,
there are some customs which were not instilled in us as it ought to be.
kuna vitu ambavyo havikuwekwa kwetu jinsi vilivyo siku ya leo.
Hallelujah. Jinsi vilivyofaa. There are things we were supposed to be taught,
Kuna vitu ambavyo tulipaswa kufunzwa,
but we don't do them because we were not taught them.
lakini hatuzifanyi kwa sababu hatukufunzwa.
But we are going to learn them and begin to do them.
Lakini Jifunza alafu tuanze kuzifanya.
Somebody say we are going to learn them
Mtu aseme tutajifunza na tuanze kuzifanya.
and begin to do them. Hezekiah knew what to be done,
Hezekia alijua ni nini alipaswa kufanya,
but because he was not the king then,
lakini kwa sababu hakuwa mfalme wakati huo
he didn't do nothing.
hakufanya.
But immediately he became king.
Lakini wakati tu alifanyika kuwa mfalme,
He opened the doors of the temple.
alifungua milango ya hekalu,
He restored the celebration of the Passover.
alirejesha sherehe za Pasaka
And it pleased the people, the Bible says.
na ikawapendeza watu. Biblia inasema
Verse number 6, the Bible says, all the posts went with the letters from the king and his princes throughout all Israel and Judah, and according to the commandment of the king, saying, you children of Israel, turn again unto the Lord your God of Abraham, Isaac, and Israel, and he will return to the remnant of you that are escaped out of the hand of the kings of Assyria.
wakaenda matarishi wenye nyaraka za mfalme na wakuu wake kati ya Israeli yote ya Yuda, na kwa amri ya mfalme kusema, henyi wana wa Israeli, mrudieni Bwana Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Israeli, apate kuwarudia waliosalia wenu waliookoka.
Verse number 15, the Bible says, then they killed the Passover on the 14th day of the second month, and the priests and the Levites were ashamed and sanctified themselves and brought in the burnt offerings into the house of the Lord.
Kisha wakachinja Pasaka siku ya 14 ya mwezi wa pili, nao makuhani wa Walawi wakatayarisha, wakajitakasa, wakaleta sadaka za kuteketezwa nyumbani mwa Bwana.
So in brief summary, Hezekiah the king
Kwa hivyo tu kwa ufupi, Hezekia yule mfalme
brought back
alirejesha
the reforms of worship.
akuabudu.
He brought back the true worship of God in Israel.
Alirejesha kuabudu Mungu kwa ukweli Israeli.
He restored the feasts that God had commanded the children of Israel to observe.
Alirejesha zile sherehe ambazo Mungu alikuwa ameamurisha wana wa Israeli wakazifuate.
And these feasts were significant.
Na hizi sherehe tu
Significant because they reminded them
zilikuwa za kipekee kwa sababu ziliwakumbusha pahali walitoka,
where they came from, where they are, and where they are going.
pahali wapo na pahali ambapo wanaenda.
Church, you must trace back where you came from
Kanisa lazima ukumbuke pahali ambapo ulitoka
and understand where you are presently for you to be able to define where you want to go.
na uelewe pahali ulipo, ndio ukaweze kuwa kueleza pahali ambapo unaenda.
Hallelujah.
Haleluya.
Even the scholars will tell you, before they introduce a concept, they will remind you of the previous. Before somebody introduces a new subject, they will remind you of the previous so that you can connect the two.
Kabla mtu hajaleta mada mpya, lazima achukue ile mada ya kitambo na aunganishe na ile ambayo anafunza ndio ukaweze kuelewa.
Hallelujah.
Haleluya.
I want us to move fast forward to the feasts of the Lord.
Tuende mbele kwa hizo sherehe za Mungu.
I said that Hezekiah must have been a reader,
Alisema Hezekia lazima halikuwa tu ni msomi,
because what he is implementing is written in the book of Leviticus.
kwa sababu kile ambacho anachofanya kimeandikwa.
Leviticus 23. Mambo ya Walawi. Let's rush there. Leviticus 23. I will begin my reading. And the Lord has spoken to Moses, saying, Speak unto the children of Israel, and say unto them, concerning the feast of the Lord, which you shall proclaim to be holy convocations, even these men, these are my feasts.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, Nena na wana wa Israeli na kuwaambia, sikukuu za Bwana ambazo mtazipigia mbiu kuwa ni makusanyiko matakatifu. Hizi ni sikukuu zangu.
A convocation is a gathering of people. Amen. Convocation, si mkutano. Uite tu mkutano. Praise God. A convocation is a formal gathering of people
Mkutano ni mahali ambapo watu wamekusanyika wakiwa na sababu.
with a purpose. Amen.
Amen.
And for it to be an holy convocation,
Na ndio ikaweza kuwa kongamano takatifu,
it must be a meeting or a gathering for God's sake.
lazima liwe ni kongamano ambalo limekusanyika kwa sababu ya Kristo.
We saw that when Hezekiah became king,
Tuliona wakati Hezekia alifanyika kuwa mfalme,
he sent for a gathering that people may come.
aliita mkutano ya kwamba watu wakakuja wakusanyike.
Where? To Jerusalem,
Wakaja Yerusalemu,
to have a gathering of God,
wakawa na kukusanyika kwa Mungu
to worship God together
ili wakamwabudu Mungu pamoja
in the temple of God, and to pray God together.
katika hekalu la Mungu, na wakaweza kumwomba Mungu pamoja.
So Israel's sacred year contained one weekly. There was a weekly feast, and the weekly feast is the Sabbath.
Kwa hivyo wana wa Israeli walikuwa tu na sherehe moja kila wiki ambayo ni ya Sabato.
Forget about the debate about Sabbath.
Achana na tu na hayo mazungumzo mengine kuhusu Sabato.
Listen to what I am telling you now.
Sikiliza kile ambacho mtumishi anachonena.
Sabbath was a day given and protected by God.
Sabato ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa imepeanwa na ilikuwa imetunzwa na Mungu.
Verse 3, the Bible says, 6 days shall you work, or shall work be done, but the seventh day is the Sabbath of rest, an holy convocation. You shall do not work therein. It is the Sabbath of the Lord in all your dwellings.
Mstari wa 3, mtafanya kazi siku 6, lakini siku ya 7 ni Sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu. Msifanye kazi ya namna yoyote, ni Sabato kwa Bwana katika makao yenu yote.
At Sabbath, we are supposed to gather
Wakati wa Sabato tunapaswa kukusanyika,
while resting from our normal duties and activities,
tukiendelea tu kupumzikia tu kazi zetu za kila siku,
and dedicate that day to God.
na tuiweke hiyo siku kwa Mungu,
Because 6 days we have been given
kwa sababu siku 6 tumepewa
to do our work, to do whatever it pleases us.
tukafanya kazi zetu, tukafanya kile ambacho kinatupendeza sisi.
But on the day of God,
Lakini katika siku ya Bwana
we are supposed to gather together,
tunapaswa kukusanyika pamoja,
worship God together, serve Him together,
tumwabudu Mungu pamoja, tumfanyie kazi pamoja,
offer our offerings together,
tukatoe hata sadaka zetu pamoja,
listen to God together.
tukasikiza Mungu pamoja,
Because where there is togetherness
kwa sababu pale ambapo pako na umoja
and oneness, God does one beautiful thing.
na umoja, Mungu anafanya tu kitu kimoja kizuri.
He commands His blessing,
Huwa anaamrisha baraka
even life forever.
na uhai milele.
So today, brethren, God is commanding a blessing upon every congregant.
Kwa hivyo siku ya leo Mungu anaamurisha baraka kwa kila kongamano.
It is upon you to come and receive your portion.
Ni juu yako uje ili ukapokee sehemu yako.
Today, everyone will go home with a portion of God's blessing.
Siku ya leo kila mmoja ataenda nyumbani akiwa na sehemu ya baraka.
You may not feel it.
Unaweza kosa kuisikia, unaweza kosa kuiona,
You may not see it. You may not sense it.
unaweza tu kosa hata kuisikia.
But I want to tell you for a fact, that you will not leave this place the same way you came.
Lakini nataka nikwambie ukweli, hautatoka pahali hapa jinsi ulivyokuja.
Something negative must be taken off your life.
Kitu ambacho hakina maana lazima kitolewe kwa maisha yako.
Something unpleasant must be taken off your way.
Kitu ambacho hakipendezi lazima kitolewe kwa maisha yako.
And something good be released upon you.
Na kitu kizuri kiachiliwe juu yako.
The Bible says the blessing of God
Biblia inasema baraka za Mungu huwa zinafanya mambo mawili.
does two things. It makes one rich
Inafanya mmoja kuwa tajiri
and adds no sorrow.
na haina huzuni.
Meaning, in the presence of God,
Kumaanisha katika uwepo wa Mungu hakuna huzuni.
there is no sorrow. In the presence of the blessing of God, there is no sorrow.
Katika uwepo wa Mungu hakuna huzuni.
But there is an highway of riches.
Na kuna njia tu ya utajiri.
Riches is not about money.
Utajiri sio pesa tu.
You may not be having money now,
Unaweza kuwa hauna pesa sasa
but you are rich in peace.
na uko na umejawa na amani.
There are people who have money, but they don't have peace.
Kuna watu ambao wako na pesa lakini hawana amani.
Hallelujah.
Haleluya.
God will make you rich with not only gold and silver,
Mungu atakufanya tu kuwa tajiri tu, sio kwa fedha,
but with peace,
bali uwe na amani
with good health.
na afya njema.
You know, when you are healthy, you are richer than a billionaire.
Unajua wakati uko na afya nzuri wewe ni tajiri kushinda wale ambao wako na pesa.
Let me tell you, a billionaire who has cancer, you are 1,000 times better than them.
Wacha nikwambie, bilionea ambaye yuko na ugonjwa wa saratani, wewe ni 100,000 mbele zaidi yake.
Because they go for chemos every week.
Kwa sababu kila wakati wanaenda kimo.
And chemos are very expensive.
Na hizo kimo ni za pesa mingi.
I mean, they go for medication so frequently.
Wanaenda kwa matibabu tu kila wakati.
They see doctors very frequently.
Wanaona tu daktari kila wakati.
But you are blessed and rich because you are not sick.
Lakini wewe umebarikiwa na ni tajiri. Kwa sababu wewe sio mgonjwa.
When last did you go and see a doctor?
Ni mara ya mwisho gani ulienda kumuona daktari?
Personally, I don't remember when I went to see a doctor for myself.
Hata mimi sikumbuki.
That is wealth.
Huo ni utajiri.
That is richness. You are rich.
Wewe ni tajiri.
You are very rich.
Wewe ni tajiri.
You are healthy and not sorrowful. You are rich.
Uko na afya na hauna huzuni, wewe ni tajiri.
You are peaceful and not, I mean, you are very rich when you have peace.
Wewe ni tajiri wakati umejawa na amani.
You have love.
Uko na upendo.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
You have not fought with your wife today.
Haujapigana mieleka na bibi yako siku ya leo.
You are rich.
Wewe ni tajiri.
When did your husband slap you last?
Ni mara ya mwisho gani ya bwana wako alikupiga kofi?
You are rich.
Basi wewe ni tajiri.
You don't get slapped so frequently.
Haupigwi makofi tu kila wakati.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
So God commanded the children of Israel
Kwa hivyo Mungu aliamrisha wana wa Israeli
to be having a weekly feast they call Sabbath.
ili wakawe na sherehe ya kila wiki ambayo ni Sabato.
But as we are not limited to that one day,
Sisi hatujapimiwa tu kwa hiyo siku moja.
we are supposed to gather daily.
Tunapaswa kukusanyika kila wakati.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
If God says, I will gather with you when you gather,
Kama Mungu anasema nitakusanyika na nyinyi kila wakati mnapokusanyika, basi ni mara ngapi tunapaswa kukusanyika?
how many times are we supposed to gather? As many times as possible.
Mara mingi zaidi.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
So from today, know that we are supposed to gather as many times as possible,
Kwa hivyo kuanzia siku ya leo jua ya kwamba tunapaswa kukusanyika hapa mara mingi,
because we need God in our midst.
kwa sababu tunataka Mungu hawe katikati yetu.
We need God with us.
Tunahitaji Mungu pamoja nasi.
Hallelujah.
Haleluya.
So the Bible continues to say that, verse number 6, and it talks about now, verse number 4, the Passover. We have read about Passover, which this man Hezekiah reinstated.
We have seen about the unleavened bread. All these things I want us to study in detail are the ones which Hezekiah, when he became king, started doing.
Haya mambo ambayo nataka tuendelee kujifunza ni yale ambayo wakati Hezekia alikuwa mfalme aliyarejesha.
These, the Bible says, are the feasts of the Lord, even holy convocations, which you shall proclaim in their seasons.
Sikukuu za Bwana ni hizi, ni makusanyiko matakatifu ambayo mtayapigia mbiu kwa nyakati zake.
Makusanyiko matakatifu, holy convocations, which we must declare unto you people.
Makusanyiko matakatifu, yale ambayo tunapaswa kuyatangaza kwenu.
And the first is Passover.
Na ya kwanza ni Pasaka.
The Bible says in the 14th day of the first month at evening is the Lord's Passover.
Mwezi wa kwanza, siku ya 14 ya mwezi, wakati wa jioni ni Pasaka ya Bwana.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
The first month, the 14th day, the 14th day, the Bible says, is the Lord's Passover. And Passover was celebrated to remember God's redemption and deliverance from bondage.
Pasaka ilikuwa inasherekewa ili kukumbuka kukombolewa na Mungu kutoka kwa utumwa.
Hallelujah.
Haleluya.
You remember before God took the children of Israel out of Egypt,
Unakumbuka kabla Mungu awatoe wana wa Israeli kutoka Misri,
the very last night
huo usiku wa mwisho
was the night of Passover,
ilikuwa ni usiku wa Pasaka,
when the angel of God visited
wakati malaika wa Mungu alipotokea
and killed the firstborns of every Egyptian,
na akawaua wazaliwa wa kwanza wote wa Wamisri,
from men to animals.
kutoka wanadamu hadi wanyama.
But all the Israelites were spared.
Lakini wana wa Israeli wote hawakuguswa.
They were redeemed of the Lord, because God had purposed to show himself strong and mighty.
Walikuwa wamekombolewa kwa Bwana, kwa sababu Mungu alikuwa amepanga kujionyesha yeye ni wa nguvu.
So the Israelites, who are God's people, were required to gather together and celebrate that day.
Kwa hivyo wana wa Israeli ambao ni watoto wa Mungu walikuwa wanapaswa kukusanyika na kusherehekea hiyo siku.
They were to celebrate the Lord's deliverance.
Walikuwa wanapaswa kusherehekea kukombolewa na Bwana.
Celebrate the Lord's power to deliver.
Walikuwa wanapaswa kusherehekea nguvu ya Bwana ya kukomboa.
And they were supposed to kill an animal, to kill a lamb, and to give offerings.
Na walipaswa hata kuua mnyama, kuua kondoo na watoe sadaka.
So during these seasons,
Ndio wakati wa msimu kama huu
it is an opportunity for believers to offer an offering unto the Lord.
ni nafasi ya waumini ili wakamtolee Mungu sadaka.
The Bible says that you are not supposed to come into the house of God without an offering.
Biblia inasema ya kwamba hupaswi kuja kwa nyumba ya Mungu bila sadaka.
Tell somebody you are not supposed to come empty-handed into the house of God.
Ambia mtu hupaswi kuja mikono mitupu katika nyumba ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
If you know how to carry gifts for your friends when you visit them, out there you come with nothing in the house of God.
Kama unajua kubeba zawadi wakati unatembelea marafiki zako, ni aje unakuja kwa nyumba ya Mungu mikono mitupu?
So Passover was to be observed and provide an opportunity for the children of God to offer an offering. Praise the name of God. And the second feast was the feast of unleavened bread. And on the 15th day of the same month, after Passover, the following day is the day of the unleavened bread, the feast of the unleavened bread. Hallelujah.
Ukimaliza Pasaka, siku inayofuata ni sherehe ya mkate ambao usiotiwa uchachu.
Amen.
Haleluya.
Remember when God removed the children from bondage, he told them, this shall be Your first month. Hallelujah.
Kumbuka wakati Bwana aliwatoa wana wa Israeli kwa utumwa, aliwaambia na huu utakuwa mwezi wako wa kwanza.
So on the 14th day,
Kwa hivyo katika siku yao ya 14,
following our calendar, our first month is the month of January. Sindio?
tukifuatia kalenda yetu, mwezi wa kwanza ni wa Januari.
So on the 14th day, praise the name of God,
Kwa hivyo katika siku ya 14,
after God has delivered us from what we call the old month to the new month, from another month, I mean another year to another year,
Mungu anapotukomboa kutoka kwa mwezi mwingine kwenda mwezi mwingine, mwaka mwingine kuingia mwaka mwingine,
we are supposed to begin with a celebration.
tunapaswa kuanzisha kwa kusherekea,
Celebrating what God has done for us.
tukisherekea kile ambacho Mungu ametufanyia
On the 14th day, hallelujah, we will be celebrating.
katika siku ya 14. Haleluya. Tutakuwa tunasherekea.
Then on the 15th day, the Bible says, we begin observing the feast of unleavened bread unto the Lord. 7 days, the Bible says, you must not eat, you must eat unleavened bread.
Na siku ya 15 ya mwezi ule ule ni sikukuu ya Bwana ya mkate usiotiwa chachu.
It is a season of separation.
Ni msimu wa kujitenganisha.
Separation from the things that may defile your body.
Kujitenganisha na vitu ambavyo vinaweza weka unajisi kwa mwili wako.
Hallelujah.
Haleluya.
7 days symbolizing the removal of sin.
Siku 7 zinaashiria kutolewa kwa dhambi.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
It shall be a season of sanctification, a season of cleansing, a season of preparing ourselves to continue serving God in holiness
Utakuwa tu ni msimu wa kujitakasa. Msimu wa kujitakasa. Msimu wa kujiandaa kuendelea kumtumikia Mungu kwa utakatifu.
after completion of a whole year.
Tukiwa tumemaliza mwaka mmoja,
We need to gather together 7 days.
tunapaswa kukusanyika pahali pamoja siku 7.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, in the first day you shall have an holy convocation. That is the 15th day will be the first day of the 7 days of unleavened bread. Hallelujah. I'm reading verse 7. Leviticus 23 verse 7.
Siku ya kwanza mtakuwa na kusanyiko takatifu.
Takuwa na kusanyiko takatifu, and you shall do no servile work therein,
Msifanye kazi yoyote ya utumishi,
but you shall offer an offering made by fire unto the Lord.
lakini mtasongeza sadaka ya Bwana kwa njia ya moto siku 7.
So every time we gather,
Kwa hivyo kila wakati tunapokusanyika
it is a moment of offering an offering unto the Lord.
ni wakati wa kutoa sadaka kwa Mungu.
An offering made by fire.
Sadaka ambayo imetengenezwa kwa moto.
Then in the seventh day is an holy convocation.
Na katika siku ya 7 ni kusanyiko takatifu.
You shall again do no servile work therein.
Msifanye kazi yoyote ya utumishi.
Now the third feast is the feast of the first fruits.
Sherehe ya tatu ni sherehe ya uzao wa kwanza.
When I look at this feast,
Wakati anapoitizama hii sherehe,
I see an opportunity for believers
anaona nafasi ya waumini
to one, connect themselves to God,
ili wakajiunganisha na Mungu,
and to secondly, prepare an attacking base against the enemy.
na ya pili ili wakatengeneze msingi wa kumpiga adui.
When you have prayed, when you have fasted, you need to do another thing,
Wakati unapoomba, wakati umefunga, unapaswa kufanya kitu kingine,
to give an offering, and a good offering for that matter.
kutoa sadaka. Na sadaka nzuri
It is a special season for us to give.
ni msimu ambao ni spesheli wetu wa kutoa.
There are things you will not overcome through prayer alone.
Kuna vitu ambavyo hautashinda kwa maombi pekee.
There are barriers you will not overcome through fasting alone.
Kuna mambo ambayo hautashinda tu kwa kufunga peke yake.
You need to place an offering
Unapaswa uwekelee sadaka
and scatter the enemy.
na utawanyishe adui,
Because when the enemy wants to scatter you,
kwa sababu wakati adui anataka
they take an offering
huwa wanatoa sadaka, wanapelekea miungu yao, ile miungu ambayo wanaiamini.
to their gods, the gods that they believe in. So, you know, these guys borrow from us
Unajua hao watu wanakopa kutoka kwetu, kwa sababu sisi ndio wa kiasili, sisi ndio wa kiasili,
because we are the original. We are the genuine. Theirs is fake.
yao tu iko hivyo.
So anytime you find a fake thing,
Kwa hivyo wakati unapopata vitu vya aina hiyo,
just know that there is an original of it.
jua kuna kitu kizuri cha hiyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Fake notes. Zile noti fake, bandia.
Noti ambazo ni bandia
What do they resemble?
zinafanana na nini?
What do they resemble? Hello? Look at me. A fake note resembles which one?
The original.
The original, the genuine one. There must be genuine for fake to exist.
Lazima kukuwe na original ndio hiyo fake ipatikane, bandia ipatikane.
Hallelujah. Fake is an imitation of genuine. Praise God.
Bwana asifiwe.
Yaani bandia ni mfano wa halisi. Si ndio? Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
Even what you see the fake prophets doing,
Hata kile ambacho unaona wale manabii bandia wakifanya,
there is an original of it.
lazima kuna kile kiasilia.
So we need to seek the original.
Lazima tunapaswa tutafute hicho cha kiasilia.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
The unleavened bread, a 7-day feast symbolizing the removal of sin.
Mkate usiotiwa uchachu.
The next one is the first fruits, the feast of the first fruits.
Na hiyo ingine ni sherehe ya uzao wa kwanza.
Hallelujah. And the Lord, verse number 9, spoke unto Moses, saying, Speak unto the children of Israel and say unto them, when you be come into the land which I give unto you, shall reap the harvest thereof, then you shall bring a sheaf of the first fruits of your harvest unto the priest.
Kisha Bwana akanena na Musa na akamwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, hapo mtakapokuwa mmekwisha ingia nchi niwapayo na kuyavuna mavuno yote, ndipo mtakapomletea kuhani mganda wa malimbuko ya mavuno yenu.
The first fruit in Hebrew, they call it Yom Abikurim.
Uzao wa kwanza ya Kiebrania wanaita hivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
It marks the barley harvest, celebrating the resurrection of Jesus. Now this is it. Look unto me. This is where we need to get the understanding. Praise God.
Hapa ndipo tunapaswa sasa kuelewa
Who is the first fruit of all creation?
ni nani uzao wa kwanza wa viumbe vyote.
Jesus Christ. Amen. When did Jesus resurrect?
Yesu alifufuka lini?
The first day after Sabbath, isn't it? Now this is where we are. The feast of the first fruits
Sherehe ya uzao wa kwanza
in the spiritual realm,
katika kiroho
it is a celebration
ni sherehe
to commemorate the resurrection of Jesus,
ambayo ni ya kusherekea kufufuliwa kwa Yesu.
who resurrected the first day after Sabbath,
Yule ambaye alifufuka siku ya kwanza baada ya Sabato,
which they call it the first day of the week, isn't it?
ile ambayo wanaita siku ya kwanza ya wiki.
That is where we celebrate the Easter Monday,
Hapo ndipo tunaposherekea hiyo Easter Monday, siku ya kwanza kabla ya Sabato.
the first day after the Sabbath. And that first day was the day of resurrection of Jesus.
Na hiyo ndiyo siku ambayo ni ya kufufuliwa kwa Kristo.
Right? It is written in the Bible. Amen.
Imeandikwa katika Biblia.
And the Bible says, he shall wave the sheaf before the Lord to Accepted for you on the morrow after the Sabbath. The priest shall wave it, and you shall offer that day when you wave the sheep an he lamb without blemish of the first year for a burnt offering unto the Lord, and the meat offering. They shall do three kind of offerings. Hallelujah. A sheaf, a he lamb, a meat offering, and a drink offering. Nasoma kwa haraka ndio tumalize kwa wakati. And a bread offering. Praise the name of God. Now that celebration is the celebration that we should do after the resurrection of Jesus.
Hiyo sherehe ni sherehe ambayo tunapaswa kuifanya tukimaliza kufufuka kwa Kristo.
We will celebrate it during the Easter holiday. Hallelujah.
Tutaisherekea huo wakati wa Easter.
The first day after resurrection is the day of the first fruits.
Siku ya kwanza baada ya kufufuka ndiyo siku ya uzao wa kwanza.
And we shall offer an offering unto the Lord.
Na tutamtolea Mungu sadaka.
An offering of thanksgiving
Sadaka ya kushukuru
for the resurrected Christ.
kwa Kristo ambaye amefufuka.
Remember when we were celebrating Easter holidays,
Kumbuka wakati tulikuwa tunasherehekea sherehe za Pasaka, Mungu alikuwa ananena nasi
God was speaking to us that Jesus is the reason for the season.
ya kwamba Kristo ndiye sababu wa huo msimu.
There is no first fruit celebration without Jesus.
Hakuna wa kusherehe za uzao wa kwanza bila Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So we will bring a special offering on that day.
Kwa hivyo kwa hiyo siku tunaleta sadaka ambayo ni special.
Then after the celebration of the first fruits, another feast comes by the name of Pentecost.
Na baada ya sherehe ya Pasaka, sherehe ingine inakuja ambayo ni Pentekote.
The Pentecost was the time when the birth of the first church happened and also the sending of the Holy Ghost.
Pentekote ni siku ambayo kuzaliwa kwa kanisa la kwanza kulifanyika na pia Roho Mtakatifu, kushuka kwa Roho Mtakatifu.
Verse 15, the Bible says, and you, who you, praise the name of God. Who is God talking to?
Mungu anazungumza na nani?
Me. Say me, not me, you.
Mimi.
Praise God.
Mimi.
God is talking to us that we shall count.
Mungu anazungumza nasi.
Let us read verse 15. And you shall count unto you from the morrow after the Sabbath. Amen. From the day that you brought the sheaf of the wave offering, 7 Sabbaths shall be complete.
Nanyi mtajihesabia tangu siku ya pili baada ya Sabato, tangu siku hiyo mlioileta mganda wa sadaka ya kutikiswa, zitatimia Sabato 7.
Pentecost means the 50th.
Pentekote inamaanisha siku ya 50.
50 days they were supposed to count after the Sabbath. After the Sabbath is after resurrection. Praise the name of God.
Siku 50 ambazo walikuwa wanapaswa kuhesabu kutoka siku ya kufufuka kwa Kristo.
Amen. Then that shall be what? The Pentecost.
Na hiyo ndiyo sasa inakuwa Pentekote.
The Pentecost. Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
The Holy Ghost was released after 50 days
Roho Mtakatifu aliachiliwa baada ya siku 50 baada ya kufufuka kwa Kristo.
after the resurrection of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
That is where now they were directed to be celebrating the Feast of Pentecost.
Hapo ndipo basi waliamrishwa kuwa wanasherehekea siku ya Pentekote,
The feast of the resurrection of the Savior of the world.
sherehe ya kufufuliwa kwa mkombozi wa ulimwengu.
And that in today's church, it marked the birth of the church and the releasing of the Holy Spirit. Hallelujah.
Na hiyo katika kanisa la leo inaashiria kuzaliwa kwa kanisa.
So it shall be a celebration of thanksgiving again. Praise God.
Basi itakuwa ni sherehe ya kushukuru tena,
Celebrating the receiving of power.
Kusherekea kupokea kwa nguvu,
Because the Bible says we shall receive what? Power.
kwa sababu Biblia inasema tutapokea nguvu.
After what? After the Holy Spirit, or when the Holy Spirit is poured upon us or has come upon us, we shall receive what? Power.
Baada ya Roho Mtakatifu kujaa ndani yetu tutapokea nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
So the purpose of the Holy Spirit, besides other purposes, is to give us power.
Kwa hivyo kazi ya Roho Mtakatifu kando na kazi zingine ni kutupatia nguvu.
Power to become witnesses.
Nguvu ya kukua washahidi.
You cannot go preaching the gospel without power.
Hauwezi enda ukihubiri injili bila nguvu.
Even witnessing, testifying that Jesus is Lord, you need power.
Hata kuenda ukishuhudia ya kwamba Yesu ni Bwana lazima uwe na nguvu.
The Bible says that any spirit, this is how you shall differentiate spirits. Any spirit that confesses that Jesus is Lord, that is the Spirit of God.
Kila roho ambaye atakayekiri ya kwamba Yesu ni Bwana, basi huyo ni roho wa Mungu.
So it means that anyone who confesses that Jesus Christ is Lord, they have the Spirit of God and they have power.
Basi inamaanisha kila mmoja ambaye hanakiri Yesu ni Bwana, yeye yuko na nguvu na yuko na roho wa Mungu.
So we need to celebrate the receiving of that power like nobody's business.
Kwa hivyo tunapaswa tuisherekee hiyo au kwa kupokea kwa hizo nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
And the beauty of it is that the Bible says that when the Spirit comes, He will be with us forever.
Na uzuri ni kwamba Biblia inasema wakati huyo Roho atakapokuja tutakuwa na yeye milele.
So we need to be firm in celebrating this one. Hallelujah.
Kwa hivyo tunapaswa kuwa na nguvu tunaposherehekea hili.
And bring a good offering of thanksgiving unto the Lord.
Na tunaleta sadaka nzuri ya kumshukuru Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And when we bring this offering, we will also be reconnecting and strengthening our relationship with the Spirit of God.
Na wakati tunapotoa hii sadaka tutakuwa tunajiunganisha na Roho wa Mungu.
Because by us convocating together and bringing an offering symbolizes recognition of that power.
Kwa hivyo, kwa sababu inamaanisha kujikusanyika mahali pamoja na kuleta sadaka, inamaanisha tunatambua hizo nguvu.
And let me tell you which power that helps.
Na wacha nikwambie ni nguvu gani ambazo zinasaidia.
The power that helps is the power that you recognize.
Nguvu ambazo zinazosaidia ni ile nguvu ambayo unaitambua.
So if you recognize the power of the Holy Ghost in your life,
Kwa hivyo kama unatambua nguvu za Roho Mtakatifu kwa maisha yako,
you will benefit from that power.
basi utafaidika kutoka kwa hizo nguvu.
That power will not depart from you.
Hizo nguvu hazitatoka ndani yako.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
The other feast was the Feast of Trumpets. Praise the name of God. Verse number 20. The Bible says, and the Lord spoke unto Moses, saying, speak unto the children of Israel, saying, in the seventh month, hallelujah. In which month? In the seventh month, in the first day of the month, shall you have a Sabbath, a memorial of blowing of trumpets, an holy convocation. Unajua, this one may sound as madness.
Hii inaweza kaa ni kama wazimu.
I'm telling you, we are going to increase our madness. We are not mad enough.
Ninakwambia lazima tutaongezea uenda wazimu wetu.
We need to buy trumpets.
Lazima tununue hizo.
We need to buy vuvuzelas.
Tununue vuvuzela.
Hallelujah.
Haleluya.
We need to buy those whistles.
Lazima tununue firimbi.
In fact, on Sunday, don't come here without something that you can blow.
Jumapili usije na ukiwa hauna kitu ambazo unaweza puliza.
Personally, I will buy a vuvuzela.
Yeye atanunua vuvuzela.
Praise the name of God.
Haleluya.
We will be blowing vuvuzelas here like mad people.
Tutakuwa tunazipuliza hapa kama wenda wazimu.
Hallelujah.
Haleluya.
Then we will be having a day of celebrating the Feast of Trumpets. Hallelujah.
Na tutakuwa na siku ya kusherekea.
And we will blow them.
Na tutazipuliza.
Somebody say, we will blow them.
Mtu aseme tutazipuliza.
The Bible says, I mean, for seven, not for seven, but here, there will be a day of blowing. You shall do no servile work therein, but you shall offer an offering made by fire, even as we blow the trumpets. Hallelujah.
Hata tukiendelea kuzipuliza
We will offer an offering.
tutatoa sadaka.
Somebody say, I will offer an offering.
Mtu aseme atatoa sadaka.
I'm telling you, we are going to kill the devil this time round.
Tutamuua shetani.
We are going to kill our enemies with offerings.
Adui zetu tutawamaliza na sadaka.
Ni kuwekelea tu kwa madhabahu. Wanaanguka katika jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sometimes we struggle because tumekuwa mkono ngumu, mkono birika. Tell your neighbor, stop being mkono birika.
Ambia jirani yako haache kukunja mkono.
Learn how to give big money.
Jifunze kutoa pesa kubwa.
Even me, I want to learn how to give big money.
Hata naye atajifunza kutoa pesa kubwa.
Praise the name of God. Na hata wewe ujifunze kwa jina la Yesu.
Hata nami nitajifunza kwa jina la Yesu.
You cannot stand beside me and not do the things that I do.
Amen.
Praise the name of God. You must do as your masters do.
Lazima ufanye kama vile Bwana wako anavyofanya.
Hallelujah.
Hallelujah.
So we must learn how to give an offering made by fire.
Lazima tujifunze kutoa sadaka ambayo imetengenezwa na moto.
An offering that is made by fire burns every power of the enemy.
Sadaka ambayo imetengenezwa na moto inachoma kila nguvu za shetani.
It melts down the power of the enemy.
Inachoma nguvu zote za shetani.
It blows them away like chaff is blown by the wind.
Inazipuliza kando kama vile uchafu unatolewa na upepo.
Uchafu, takataka zinapulizwa na upepo. Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
We are going to learn new tactics of blowing our enemies.
Tutajifunza njia mpya za kupiga adui zetu.
When we blow the trumpets,
Wakati tutakapopuliza tarumbeta
to the ears of our enemies will be a big blow.
kwa masikio ya adui zetu tutakuwa tumewapiga.
Then there is the Feast of the Tabernacles. Nataka tumalizie. The Feast of the Tabernacles. There's also the Feast of the Atonement. Verse number 26, the Bible says, and the Lord spoke unto Moses, saying unto him, also on the 10th day of this seventh month, after blowing the trumpets. Hallelujah. Praise the name of the Lord. After blowing the trumpets, the Bible says, on the 10th day of the same month, hallelujah, the seventh month, there shall be a day of atonement. It shall be an holy convocation unto you, and you shall afflict your souls and offer an offering made by fire unto the Lord. The day of atonement shall be a day of fasting.
Siku ya upatanisho itakuwa ni siku ya kufunga.
Hiyo ni siku ya kujinyima kabisa. Afflicting our souls.
Tukiweka mioyo yetu.
If you don't fast voluntarily, we will force you to fast.
Kama ufunge kwa kujitolea basi utalazimishwa kufunga.
Felista, do you fast while you are in school? Masema, oh, masomo inanipea stress, siwezi nikafunga. Oh, hiyo ni upuzi. Hiyo ndio haikufe kwa jina la Yesu, hiyo ni pepo.
Amen.
Mimi hata nikiinama hivi mara 100 sitasikia ndio. And I'm more than 3 times older than you. Praise God.
Bwana asifiwe.
Start fasting. That thing is dead now.
Anza kufunga, hiyo kitu imekufa.
Nowadays, if I do 3 days, nasikia ni kama ndio nataka kuanza kufunga.
Siku hizi akifunga siku 3 anasikia ni kama ndio anataka aanze.
I need to find time. You know, for you to fast effectively, you need to be, you don't work. You are just fasting in prayer.
Ndio ukaweze kufunga vizuri, upaswe hata ufanye kazi ndio ukafunge vizuri na uombe.
So kwa mwaka, even those you workers, you need to take like 3 days off work, off everything.
Hata
Go and fast for 3 days. Don't eat and don't drink. Yes. Don't eat, don't drink.
usile na usinywe.
Mpaka ukonde. Usipokonda ujue hujafunga bado. You have to reduce some kilos.
Lazima upunguze kilo.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Because you are losing water. You are not, you become dehydrated. You don't eat. You squeeze yourself.
Haukuli na ukunywi maji.
Na unakaa tu vizuri, unasikia Mungu anaongea nawe. Praise the name of God.
Amen.
Hautamani hata chakula tena, hautamani maji. Praise the name of God. To some people I'm speaking Greek, of course.
Kwa watu wengine najua hicho ni Kigiriki.
But to those who understand, they know what I'm talking about.
Kwa wale ambao wanaelewa wanajua anazungumzia nini.
And we have given you just one day. You are supposed to fast one day per week. How many people are fasting?
Na umepewa tu siku moja tu ya kufunga.
Who are fasting today?
Ni wangapi wanafunga?
Who are fasting today? Bet you are fasting with who? Mama, you have already taken your breakfast. You are fasting with Purity. She doesn't even remember. Mama, Purity, you still remember? Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
I think our time is far much gone. We need to stop somewhere.
Muda umeenda.
So the Day of Atonement was the day to afflict their souls, not to eat, to fast, so that they can hear what God says. Then there's the Feast of the Tabernacles. And the Lord spoke unto Moses, saying, Speak unto the children of Israel, saying, the 15th day of this seventh month. Listen, the 10th day, Day of Atonement. The 15th day shall be the Feast of Tabernacles for 7 days unto the Lord. On the first day shall be a holy convocation. You shall do no servile work therein. 7 days you shall offer an offering made by fire. On the eighth day shall be an holy convocation unto you, and you shall offer an offering made by fire unto the Lord. This is what they were calling the Feast of Booths. They get out of their houses, hallelujah, and go and gather in tents for 7 days.
Wanatoka kwa nyumba zao wanaenda wanakusanyika kwa mahema kwa siku 7.
And there they were just offering an offering unto the Lord for 7 days.
Na hapo walikuwa tu ni kutoa tu sadaka kwa Mungu kwa siku 7.
We need to get used to spending time in the presence of God.
Tunapaswa tu kujifunza kukuwa na wakati katika uwepo wa Mungu.
I've realized Christians, many Christians are the most impatient creatures under the earth.
Amegundua ya kwamba Wakristo wengi ni wengi ambao hawana uvumilivu katika uwepo wa Mungu.
Under heaven. Kabisa wana subira. They even want to limit the time we preach. May that spirit die.
Wanataka pia wapime muda ambao mchungaji anahubiri.
May that spirit of people looking at their watches when the pastor is preaching die in Jesus' name.
Na hiyo roho ya kuangalia hata saa wakati mtumishi anapohubiri ikafe kwa jina la Yesu.
When you come to church, you must not be in a hurry. You are in a hurry to go where?
Wakati umekuja kwa kanisa upaswi kuwa na haraka, unakuwa na haraka ya kwenda wapi?
In fact, if possible, we are supposed to tell you don't come with your phones. The same way you don't carry phones at work.
Kama inawezekana hata unapaswa kuambiwa usikuje na saa.
When you enter the factories, you are told, leave your handbag, leave your phone.
Wakati mnapoingia kazini tunaambiwa tusiingie na simu, tuache simu huko.
It does not only happen in Africa, even in America, it happens. They don't talk when it is time to work. They work.
Sio Afrika peke yake, pia Marekani hawafanyi kazi na simu wakati
Praise the name of God. I don't know where this nonsense came from. People are online and the pastor is preaching.
Hajui huu upuzi wa watu kuingia kwa mtandao na mhubiri anahubiri ulitoka wapi.
You hear the pastor mention a verse you want to update. You can update later.
Unaweza iweka kwa mtandao baadaye.
Just take a note and update later. Praise God.
Andika tu pahali na utaweka kwa mtandao baadaye.
When it is time for preaching, sit and listen.
Wakati wa mahubiri wewe keti na usikize.
Some people, they are very disobedient. The pastor has not said you sit down, they have already sat down.
Watu wengine sio watiifu, mchungaji hajasema keti, wewe ulishaketi kitambo.
Praise God. You don't sit until they tell you to sit.
Hupaswi kuketi hadi uambiwe ukae.
Last Sunday, I didn't realize Jemo was being tortured here.
Jumapili iliyopita hakugundua ya kwamba Jemo alikuwa
Anaumia.
anaumia.
I didn't know. I heard the mother say later. I don't know how many glasses of water he took.
Hajui ni glasi ngapi za maji alikunywa
Praise, because of preaching, of interpreting one day. Praise God.
kwa sababu ya kutafsiri siku moja tu.
We do this thing every time, but we don't get tired. Praise the name of God.
Amen.
Because the grace is there.
Kwa sababu neema inatosha.
And the grace is sufficient.
Neema inatosha.
So we need to be patient. Another thing before I leave, as good disciples, we must be alert.
Lazima huwe macho.
Kasojo. Sojo. Praise God.
Bwana asifiwe.
Uliza mtu, wewe uko sojo?
Beti uko chonjo.
Sometimes it is about time to preach, and Emmanuel is just there. He doesn't know whether there is a camera to be set. We need to be alert.
Lazima tukae chonjo.
I'm not talking about Emmanuel. I'm talking about all of you.
Sio Emmanuel tu, ni kila mmoja.
Anyone can set that stand.
Kila mtu anaweza tengeneza hii.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
It irritates. Let me tell you, I'm here. It is time to preach. When you see me hold my back, are you not observant? You should think, what am I supposed to do?
Inakasirisha wakati unamuona anachukua Biblia yake, unapaswa ufikirie ni nini ambacho unapaswa ufanye.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
So we must be alert
Kwa hivyo lazima tukae chonjo na tusikuwe na haraka.
and not be in a hurry. If you are in a hurry, you will miss an opportunity with God.
Kama uko na haraka basi utapoteza nafasi yako na Mungu.
If you have come to church, sit down.
Kama umekuja kanisani, we keti, tulia, ngojea maagizo.
Wait for instructions. God will instruct you.
Mungu atakupea maagizo.
Are you hearing me?
Unasikia?
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
Those are the characters of a true disciple.
Hiyo ndiyo tabia ya mitume wa kweli.
When you read the Bible, this is a bonus. When you read the Bible,
Unaposoma Biblia,
Jesus used to teach until it is late in the evening.
Yesu alikuwa anafundisha hadi usiku unaingia.
In fact, by the time he is done, it is already dark.
Wakati anamalizia unapata giza imeingia.
Then he remembers, oh, these guys have been with me all day.
Na anakumbuka hawa wamekuwa nami siku yote.
Then he says they must be hungry.
Na anasema hawa lazima wako na njaa.
And he tells the disciples, can you give these people bread?
Na anaambia mitume wake, simpatie hawa watu mikate, kwa sababu wamekuwa nami tangu asubuhi na siku imeisha.
Because they have been with me all day long. And the day is far much spent. I don't know where we get energy from to get out of the church when services are on.
Najui ni wapi tunatoa nguvu ya kutoka wakati ibada zinaendelea.
Where do you get that energy from?
Hiyo nguvu unaitoa wapi?
The pastor is preaching, you pick up your bag and go. Are you demon possessed?
Mtumishi anahubiri, wewe unachukua begi yako na unatoka.
I think that itself is a demon.
Hiyo tu peke yake ni pepo.
Because God cannot take you away from his presence.
Kwa sababu Mungu hawezi akakutoa kwa uwepo wake.
That must be an evil spirit pulling you away.
Lazima huyo akuwe ni roho mchafu ambaye anakuondoa.
You must learn to stick until the day is spent.
Unapaswa kujifunza kukaa hadi siku iishe.
If you cannot gather for one day, will you be able to gather for 7 days?
Basi kama huwezi jikusanya kwa siku moja, siku 7 utaweza.
Even you leaders, I want to warn you this year. You must take 7 days and find yourself in Mombasa for 7 days.
Hata nanyi viongozi mnapaswa mtafute siku 7 mjipate huko Mombasa.
Begin to prepare. If I go alone, you will not learn.
Anza kujiandaa. Akienda peke yake pia nawe hautasoma.
I want to go with you.
Anataka kuenda nasi.
If you are a leader, begin to prepare. If I want to change a good number, I need to carry my leaders with me. That everything that I hear, you also hear. When I tell you things, you think these are my own construction.
Wakati anapokuambia vitu unafikiria tu ni vitu vyake.
Leaders, I'm talking to you.
Viongozi mnaongeleshwa.
If you cannot be here by 8 a.m., then you need to panga yourself.
Kama basi huwezi kuwa hapa saa 2 asubuhi,
You need to panga yourself.
anza kujipanga.
We are supposed to plan to go for word explosion in December for 7 days. A holy convocation. Unawekewa neno mpaka unatoka hapo unanuka kama neno.
Tunapaswa kuanza kujifunza kwenda kongamano la Mombasa la siku 7.
And when you go there, you give an offering every day. You have to carry good offerings.
Na wakati unapoenda pale unatoa sadaka kila siku, kwa hivyo beba pesa vizuri.
When you go there, you don't count how many times you are giving. Every session you must give. And in a day, there are 4 sessions. 4 sessions, 7 days.
Ukienda pale hauhesabu ni mara ngapi unatoa sadaka, maana kila kongamano ni kutoa sadaka.
You give more than 28 times within 1 week.
Unapeana zaidi ya 28.
And some are special offerings made by fire.
Na zingine ni za spesheli ambazo zimetengenezwa kwa moto, ambazo zimetengenezwa kwa moto.
Made by fire. So when you come back, you are on fire.
Kwa hivyo wakati unaporudi wewe umejawa na moto.
You are not the same.
Wewe hauko tu jinsi ulivyoenda.
We must learn to spend time in the presence of God.
Lazima tujifunze kutumia muda wetu katika uwepo wa Mungu.
I told you that was just a bonus.
Hiyo tu ilikuwa ni kuongezewa.
So may God bless you.
Bwana awabariki.
And may you learn to do these things.
Na mjifunze kufanya haya mambo.
Hezekia
reintroduced these feasts,
alirejesha hizi sherehe
and God was pleased with him.
na Mungu alipendezwa na yeye.
When the time for him to die came,
Wakati wa kifo chake ulipofika,
he said, "No, God, I can't die.
alimwambia Mungu, mimi siwezi kufa.
I am the one who opened the doors of the temple.
Mimi ndiye niliyefungua milango ya hekalu.
I am the one who ordered the cleansing of the vessels in the temple.
Mimi ndiyo niliyerejesha kusafisha.
I am the one who ordered a convocation for the Israelites to gather in Jerusalem to celebrate the Passover.
Mimi ndio niliyoleta kongamano la wana wa Israeli ili wakasherekee Pasaka.
I call them to celebrate the Feast of the Tabernacles."
Niliwaleta pia wakasherekee hiyo.
Sherehe ya mahema. I call them to celebrate the Feast of the Trumpets.
Niliwaita pia wakasherekee sherehe ya tarumbeta.
Hallelujah.
Haleluya.
He did all those things. So when he went to God, God was convinced.
Alifanya haya mambo yote, na wakati alienda kwa Mungu, Mungu alimsikia.
Can your actions cause God to change his mind?
Matendo yako yanaweza fanya Mungu abadilishe mipango yake.
Yes, they can. And this is the time for you.
Ndiyo. Na huu ndio wakati wako.
If you have not been doing what is required of you, then it is time you begin.
Kama hujakuwa ukifanya kile ambacho unapaswa kufanya, ni wakati wako uanze.
It is time you begin.
Ni wakati wako uanze.
It is time you begin.
Ni wakati wako uanze.
Somebody say, it is time for me to begin.
Mtu aseme ni wakati wangu wa kuanza.
I will begin in Jesus' name.
Nitaanza kwa jina la Yesu.
So help me God.
Mungu nisaidie.
Mwambie Bwana, help me God.
Ambia Bwana akusaidie.
Help me God to fill every gap that I see.
Bwana akusaidie ili ukajaze kila pengo ambalo unaona.
Help me God to do and to lead people to do what is right.
Bwana nisaidie. Nikafanya na nikaongoza watu kufanya kile ambacho kinastahili.
Because all of us are leaders in some sort.
Sababu kila mmoja tu ni kiongozi kwa njia nyingine.
So may God bless you.
Bwana akawabariki.
And may God remind you of these words.
Na Bwana akawakumbusha hili neno.
And may you remember that during those days of gathering for God,
Nawe ukakumbuke ya kwamba katika hizo siku za kukusanyika sababu ya Mungu
we will be giving offerings.
tutakuwa tunatoa sadaka.
So prepare yourself.
Kwa hivyo jiandae.
This coming Sunday, I want us to carry an offering of thanksgiving
Jumapili ambayo inakuja, nataka tukabebe sadaka ya kushukuru kwa Mungu
unto God for the things that He has reminded us.
kwa yale mambo ambayo ametukumbusha,
Because we are about to take off
kwa sababu tuko karibu kuanza kufanya mambo makuu.
to doing great things this coming Sunday.
Jumapili ambayo inakuja, kwa jina la Yesu,
In Jesus' name, come with a good offering.
kuja na sadaka nzuri,
And we are going to begin a project on the same Sunday.
na tutaanzisha tu mipango hiyo Jumapili ijayo.
There is a project we will initiate on that particular day.
Kuna kitu ambacho tutaanzisha hiyo siku,
I will announce it to you that day.
atatangaza hiyo siku.
Look for a good offering,
Tafuta sadaka nzuri,
a burnt offering, and bring it on this altar.
sadaka ya kuteketezwa, na ukailete kwa haya madhabahu.
We want to melt our enemies by an offering where the enemy has been stubborn.
Tunataka kumaliza adui zetu kupitia kwa sadaka. Pahali adui amekuwa akisumbua,
I want you to bring an offering that can blow away your enemies like chaff in wind, that can melt your enemies like wax in fire.
nataka ukalete sadaka ile ambayo inaweza tu ikamtupa adui yako kama tu uchafu wakati wa upepo, ile ambayo inaweza ikammaliza, kumaliza kama nini, kama hiyo, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. May God bless you.